Yes, leo niko na Mchome Mapovu, Mchome Pesa Point. Hapa tunazungumza vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika soka. Na pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Baada ya mchezo kuisha, umepata kusikia kauli ya kocha wa Namungo ambaye alikuwa kocha wa Simba zamani, anaitwa Juma Mgunda.
Ya, nimezisikia alafu Mgunda akaumia sana.
Jana Yanga kupata ushindi.
Yaani Mgunda akaumia. Yaani pale Mgunda, yaani utasema alikuwa kwa yaani Mgunda akaumia hadi nafikia moment anafanya makosa. Unajua Mgunda kwa kosa alilolifanya jana inabidi Mgunda afungiwe
Ah, bwana Mchome.
Miezi 12, faini ya milioni 5 kwa kuvunja kanuni ya 40 ile. Inasemaje hii ni kanuni unasema sura ya 11 kanuni ya 40 udhibiti na nidhamu. Mgunda akavunja kifungu cha pili. Kaka nisikilize bwana. Mimi sasa hivi ni mtu wa kanuni, sio mtu wa kelele.
Pigi kelele.
Sipigi kelele, natoa vitu na ushahidi. Unajua Mgunda ameenda kumshtumu mwamuzi moja kwa moja wa ule mchezo. Na kanuni ya 40 sura ya 11 udhibiti na nidhamu unasema hivi: ni marufuku kwa kocha wa timu, klabu, mchezaji au mdau mwingine yoyote wa mpira wa miguu kushutumu au kutoa matamshi, maandiko, picha au video kwa lengo la kumkejeli au kumshutumu au kumkashifu au kumdhalilisha mwamuzi yoyote wa mchezo. Umeelewa vizuri? Kanuni inamtaka kocha usimshutumu, usimdhalilishe, usimkashifu mwamuzi wa mchezo kwa kutumia njia gani? Umeelewa? Wanakwambia kwa kutumia video, maandiko au picha au vyombo vya habari.
Sasa hiyo mbona watu wengi wanafanya?
Ni kosa kikanuni kwa kocha. Ni kosa kikanuni. Umeelewa? Kwa hii kanuni
Haiko kwa kocha.
kwa mdau yoyote wa mpira ni kosa, au kwa kiongozi wote wa mpira. Kwa hiyo inabidi hii kanuni ifanye kazi kwa Juma Ramadhani Mgunda.
Hapo mashabiki wengi wa kanuni itakuwa inawabana.
Kanuni ipo na kanuni hazifanyi kazi, inabidi Mgunda aadhibiwe kwa kosa hilo alilofanya kumshutumu refa hadharani kwa kupitia vyombo vya habari. Inabidi Juma Ramadhani Mgunda apewe adhabu iwe kama fundisho kwa makocha wengine.
Ametoa maoni yake, pengine refa kuonekana kuwa sawa.
So maoni pale amemshutumu, na kocha unataka afanyeje? Ile ya Maxi Mpia Nzengeli ni penati halali. Na kama kocha hajatoa adhabu kwa kosa ambalo anasema alichezewa penati mchezaji wake, kuna kamati ya masaa 72. Yesu kamati ingemhukumu refa. Lakini kwangu mimi Mchome namuona refa alikuwa sahihi kwa maamuzi aliyoyafanya. Kwa Juma Ramadhani Mgunda, kocha wa Namungo, inabidi achukuliwe hatua kali za kisheria kwa kukiuka kanuni ya 40 sura ya 11 udhibiti na nidhamu.
Anafanyia uchochezi Mchome.
Mimi nafanya uchochezi au kanuni ndo inavyotaka? Uso uchochezi naofanya, inabidi Mgunda aadhibiwe kama kanuni zinavyoelekeza. Au nirudie kanuni hujaielewa? Ni marufuku. Uelewi neno marufuku Babu Ali?
Katazo.
Katazo kwa kocha, tena wameanza na huyo huyo kwa kocha, kiongozi wa timu, klabu au mchezaji au mdau wa soka kumshutumu refa ni marufuku. Kanuni inatakaje hukumu yake?
Sasa walikuwa wanamsemaga Kayoko.
Watakiwa waadhibiwe na kanuni. Sema shida sasa, sisi wengine ni mashabiki, sio wadau wa mpira. Wanaomsema Kayoko ni mashabiki, na kanuni haiainishi shabiki aadhibiwe. Kanuni inamtaka mdau wa soka.
Mdau si ndio shabiki mdau?
Hapana, mshabiki sio mdau.
Ah, Mchome bwana.
Kuna mdau na mshabiki, usichanganye madawa hapa. Kwa Juma Ramadhani Mgunda inabidi hukumu imkute.
Shabiki yupo kwenye kundi la wadau.
Shabiki sio mdau.
Kwa mtazamaji atuwekee comment chini hapo, shabiki.
Na hukumu ikoje? Ukikiuka atafungiwa kwa idadi ya isiyopungua michezo 3 au kutokujihusisha na mpira Wa miguu wa kipindi cha miezi 10 kwa miezi 3 mpaka 12. Sasa Mgunda kwa kuwa ni kocha na amekiuka vikubwa, inabidi aadhibiwe kwa miezi 12 au faini kati ya shilingi 500,000 na milioni 5. Mgunda inabidi apate faini ya milioni 5 kama kanuni inavyoainisha, kama onyo kwa watu wengine.
Unafikiri refa kwa upande wako alikuwa yuko sawa?
Refa yuko sawa. Ya Maxi Mpia Nzengeli ni penati. Kama kuna sehemu ambapo Mgunda anaona kocha hakutenda haki, kuna njia za kuwasilisha malalamiko. Lakini kocha kwenda kwenye vyombo vya habari na kumshutumu refa kwa kanuni ya 40 ya udhibiti wa nidhamu ni kosa.
Picha halisi mpaka sasa unavyoona bado naipa Yanga asilimia kubwa Mchome. Mara mara mwisho naambia asilimia kubwa kucheza dabi. Michezo bado naiona. Performance za mchezaji mmoja mmoja. Depo anaendelea kukandamiza magoli.
Yaani kinachotoa asilimia kubwa ni kwamba Yanga anaenda kwenye hiyo dabi, Yanga akiwa na alama 3 mkononi. Yaani michezo tutalingana naye, alafu Yanga na alama 3. Alafu baada ya dabi Yanga atakuwa na alama 6 baada ya dabi kuisha.
Kama akishinda lakini
Toa neno kama Yanga na wewe nisikilize mimi. Yanga anakuwa na alama 6 na baada ya alama 6
sasa unaenda na matokeo yako Mchome.
mimi ndio matokeo unayoyaona na ndio yaliyopo. Yanga atakuwa na alama 6 na malalamiko kibao. Baada ya hapo Simba tukicheza na Singida, Yanga atakuwa na alama 9 anaongoza. Simba tukicheza na Azam, Yanga atakuwa na alama 12. Simba tukirudiana na Yanga, Yanga na alama 15, Yanga bingwa.
Kwa alama 15 mbele.
Alama 15 dhidi ya Simba anatangaza ubingwa. Yeah.
Mchome, umepata nafasi ya kusikia ambacho kinachoendelea. Tumeona exclusive ambayo imefanya kitu fulani cha media. Haji Manara bwana amekuwa akizungumziwa sana baada ya exclusive ile. Mchome, maoni yako bado sijaona katika mitandao ya kijamii kwenye sakata hilo.
Babu wale wanataka unigombanishe na ndugu yangu Haji Sunday Manara, rafiki yangu. Mimi nadhani kwangu mimi nachokiona, mimi kwangu mimi nachomuona mheshimiwa diwani Haji Sunday Manara angebaki kule alipo.
Kwanza tunamuita mheshimiwa.
Mimi nadhani Manara alipokuwa ni sehemu sahihi sana. Unajua Manara sasa hivi ni mheshimiwa diwani, na unavomtaja Manara sasa hivi ni kama unahitaja serikali, kwa sababu ni kiongozi wa serikali. Angebaki kule. Unajua serikali na mambo ya mpira sio vizuri kuviunganisha kwa pamoja, kwa sababu huku kuna watu wanaitwa machizi soka. Otherwise ajibainishe tu kwamba jamani, nikija kwenye mpira mimi sio diwani, mimi ni shabiki, kwa sababu wakikutana na machizi soka wanaweza kumtolea kauli ambazo sizo, alafu wewe ni mheshimiwa, inakuwa haileti mantiki nzuri.
Sasa hivi amepanda level.
Sasa hivi Manara ashapanda level, kwa sababu unavyoanza kuisema da Young Africans sasa hivi kuna mashabiki huku ambao kwangu mimi naona wanaweza wakamvunjia heshima Manara kwa cheo chake alichonacho. Angebaki kule, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaanza kumuona kama Manara ana wivu. Umeelewa? Manara anaonekana kama anakuwa ana wivu. Anawaonea wivu watu wa Yanga na viongozi wao, kwa sababu baada ya kutoka Simba alitegemea kwamba pale Yanga angepata cheo kikubwa na nini.
Watu wanavyoona.
Watu wanavyoona. Mimi simepokea maoni ya wengi kwa Manara kama anakuwa kama watu wanamdefine kama ana wivu. Sasa wataanza kumuongelea kauli ambazo kwangu mimi naona sio nzuri. Bora angestick kwenye siasa alipokuwa sasa hivi, akapigania udiwani, inshallah Mungu akitia heri akawe mbunge wa Kariakoo, aendelee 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 aendelee, maisha yataendelea. Lakini anapokuwa kwenye uongozi wa siasa afu anakuja kwenye mpira, mi kwangu kunaona anapokuja sio sehemu sahihi sana kwa cheo chake alichonacho.
Na kwa nini watu wa Yanga wa mind wakati kuna vitu ambavyo wameviongea ikionekana ni kwa vilabu vyote viwili?
Manara ukiangalia ile interview sana alikuwa kama anawasema Yanga. Anawasema Yanga. Afu yule ni mwanachama na kuna kanuni ambazo zinailinda klabu dhidi ya wanachama. Unajua mwanachama una wigo mpana sana wa kutoa maoni kwa viongozi wako, una uwezo wa kumfuata Hersi na una uwezo wa kumfuata viongozi wa Yanga sababu ni mwanachama uliye hai. Haji Manara ni mwanachama. Kwa kuna kanuni ambazo zinamprotect mwanachama ambazo Manara anazivunja sasa hivi kuhusu sakata la maoni. Kwa hiyo Mimi kwangu mimi naona Manara angebaki tu kule kule alipokuwa, ashaamua kuingia kwenye siasa, akomae kule kwenye siasa. Huko anapokuja sio sehemu yake sahihi kwa sasa. Kuna kanuni zitambana kwa sababu Manara ni diwani wa kuchaguliwa na kwenye uchaguzi amechaguliwa na mashabiki wote wa Simba na Yanga kupitia chini ya mwavuli wa chama. Kwa hiyo angebaki tu kule kule, hawa watu wakamsapoti hadi akawa kuwa diwani, amekuwa hadi aje kuwa mbunge.
Sasa Mchome, neno lolote la mwisho kwa wadau wako unawaambia nini bwana Mchome Mapovu? Mchome nani? Unaitwa Mchome nani?
Mchome Pesa Point.
Achana na Mchome Pesa Point. Kuna jina moja ushakulitajia.
Mchome Mapovu. Waendelee kunisapoti na kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii na waendelee kunifollow pia, waendelee kuview video zangu, ndio zitanifanya mimi niendelee kustick kuwa Mchome Mapovu.
Sawa sawa. Mchome Pesa Point bwana hapa leo. Shukrani sana.
Pamoja sana kaka.
Maoni yako ni yapi kwa hiki ambacho amekizungumza Mchome Mapovu? Tuachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari, wanauza jumla na rejareja, wanapatikana pale Ilala ambapo karibu kabisa na Machinga Complex au karibu kabisa na reli ya SGR pale kwenye daraja la juu la reli ya SGR. Lakini pia mikoani wanatuma. Wanajivunia uuzaji wa rangi original kabisa kutoka makampuni mbalimbali, lakini kikubwa kwenye kampuni ya Advanced Automotive Paint, rangi zao hizo ni imara na zinadumu kwa muda mrefu. Lakini pia na rangi nyingine kama High Gloss utapata pale 2K, NC, Tina, Puti na rangi nyingine nyingi sana kwa bei nafuu. KP Auto Color wana mix au wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi na wanapata rangi halisi ambayo haiharibu uhalisia wowote. Kwa hiyo leo hii kama wewe ni fundi wa magari au unamiliki gereji au mpaka rangi magari au pia tunasema wewe ni mmiliki wa gari, basi leo hii wachague KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao @kp_auto_color. Hawa ndio mabingwa wauzaji wa rangi bora kabisa za magari kwa jumla na rejareja. Pia ukiwa mbali wanatuma. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji, unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.